Mamia ya wakazi mjini Bungoma hawakutazama mwili wa mfanyabiashara Jacob Juma baada ya kujaa kwenye ndege iliyokuwa imebeba maiti hiyo, wakitaka kuuona mwili wake, na baada ya mvutano kwa muda wa nusu saa hivi bila ya mafanikio, rubani wa ndege hiyo aliamua kupaa. Na hapa vijana hawa wakaamua kuwa hawataachilia ndege hiyo iwapo hawataruhusiwa kuutazama mwili huo, wakajishikilia licha ya upepo mkali. Jamaa huyu akakatalia ndege hiyo licha ya wenzake kuruka kutoka kwa ndege yenyewe. Rubani akajaribu kurudi chini angalau apate kuruka, lakini wapi. Hata hivyo, ndege hiyo baada ya kupaa naye akiwa amejishikilia, rubani aliamua kutua uwanja wa ndege ambao uko umbali wa kilomita 2 kutoka uwanja wa Posta, na hapo aliamua kuruka kabla ya ndege kutua, akaumia na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Hata hivyo, viongozi akiwemo kinara wa CORD Raila Odinga waliendelea na mkutano huo licha ya mwili wa Juma kukosekana. Raila ameshikilia msimamo wake kuwa kama upinzani hawatashiriki uchaguzi mkuu ujao iwapo tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC haitabanduliwa.
Haturudi katika uwanja kama hii tume ya IEBC bado iko. Sisi hatuogopi mashindano, lakini tunataka kwenda kwa mashindano kama kiwanja iko sawa.
Aidha, alimtaka Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet kutoa habari haraka kuhusiana na kifo cha mfanyibiashara huyo. Aliungwa mkono na seneta wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Khalwale aliyesema kuwa ukweli wa mauaji ya Juma yanajulikana na kuwa serikali imechukua muda mrefu kutoa ukweli huo.
Juma hajakufa ukimwi. Juma hajakufa ugonjwa wa saratani. Our beloved Juma was shot 7 times.
Mbunge wa Sirisia John Koiwaluke alisikitikia wenyeji kujazana kwa ndege badala ya kutoa fursa ya mwili wa mwenda zake kutolewa ili watu wampe heshima zao za mwisho. Nebatofla West TV, Bungoma.